Nadharia nyingine ambayo ipo na inajadiliwa zaidi ni hii nadharia ambayo tunasema ni nadharia ya utamaduni na historia, yani cultural relativism. Nadharia hii yenyewe inajadili zaidi kwamba na inaweka heshima kwenye tamaduni na misingi, tamaduni, mila na historia ya kila tamaduni, ambayo yenyewe inajadili namna hiyo kwamba utaratibu ama jambo fulani linalofanywa na jamii zingine au na utamaduni mwingine laweza kuwa kimila, kitamaduni tofauti na jamii zingine. Sasa wewe nani ambaye unasema jambo lile ni baya, unalihukumu vipi ikiwa si zuri katika jamii yako? Kwa hiyo inaleta changamoto kwamba tunahukumu vipi mambo ambayo tunasema hili, ukisema hili si la sawa, ni utamaduni wako, ni historia yako. Kuna watu wengine wanakula panya, wengine wanakula mbwa huko, wengine. Sasa wewe huwezi hata kusogelea hiyo, ni utamaduni wako ule. Sasa inaweka hukumu ya namna hiyo katika utamaduni, katika mambo hayo. Sasa tuende katika nadharia ya tatu, ambayo nadharia hii ya tatu ni tunaita ni nadharia ya utambuzi binafsi, yani ni individual moral reasoning. Hii inampa uhalali mtu kutumia upeo wake wa akili katika kufikia hitimisho la kimaadili, kwamba mtu mwenyewe akiona nikifanya jambo hili ni sawa, wewe nani utasema kwamba si sawa? Yaani mathalan mtu yuko nyumbani kwake ameona mimi nikitoka mtaani na kinguo kama hiki, mfano nikiona nimevaa kofia namna hii, nikiona nimefanya, yeye amehukumu kwamba ni sawa. Kwa hiyo sisi tusione kwamba jambo lile si la sawa, kwa kimaadili lihukumiwa kwamba ni la sawa, ingawa nadharia hii inaleta changamoto ama ina challenge kwamba je, uhuru wa mtu mmoja katika jambo kuliamua yeye liruhusu kuvunja heshima ya jamii nzima? Swali hilo. Na tukiingiza katika uhuru binafsi wa kielimu, mfano mtu mwenyewe anaweza kutumia elimu yake mfano kuhalalisha matendo ambayo yasiyokuwa ya kiungwana, kwa sababu labda tu akili yake imemruhusu namna hiyo ama elimu yake imeona kwamba imruhusu kwa namna ile. Je, tunasema kwamba elimu hii huone kama inaweza kutumika kama giza linalotumia maarifa kuharibu badala ya kujenga? Na nadharia ya nne ambayo sina uhakika.